WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Labda niulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing, iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Pedi ni ushindi wa kila mwanamke.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live.
Nikualike sana kwenye kipindi chetu cha WanawakeLive, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinampa mwanamke nguvu na sauti katika jamii. Sauti kwa ajili ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Lazima tupaze sauti, lazima tuvunje ukimya kwa masuala mbalimbali ambayo mila na tamaduni za jamii yetu imeonelea kwamba ni mambo ya kificho, ni masuala ya aibu, ni masuala ya familia, ya ndoa, lakini kimsingi ni masuala ambayo yanaumiza wanawake na yanaleta athari kubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo sauti ya mwanamke maana yake ni kupaza sauti za wanawake kuhusiana na masuala mbalimbali ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Lakini vile vile tunasema WanawakeLive ni nguvu ya wanawake. Maana yake ni kwamba wanawake waweze kuwa na nguvu za kiuchumi, waweze kujisimamia hata pale ambapo wanakutana na changamoto mbalimbali, basi waweze kuzisimamia. Hiyo ndio nguvu ya mwanamke. Nikualike sana na ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa watengenezaji wa pedi bora za wanawake Tanzania, pedi za HC, lakini vile vile diaper za watoto HQ Baby Diaper. Wao ndio ambao wanatuletea bidhaa nzuri kabisa, tunasema ni kwa afya bora ya mtoto wako, tumia HQ Baby Diaper. Bila kusahau kwa wale wapenzi wa masuala mazima ya urembo, namna ya kutunza ngozi, nywele, tumia bidhaa za Olive, nazo zinatoka huko huko kwa watengenezaji na wasambazaji wa pedi za HC pamoja na HQ Baby Diaper. Mimi nakualika, naitwa Joyce Kiria. Katika kipindi chetu cha leo bado tuko Simiyu, lakini pia tuna maoni ya wananchi, wadau mbalimbali wa kipindi cha WanawakeLive kuhusiana na program tunazozifanya, bila kusahau maonyesho ya biashara, bidhaa za wajasiriamali bure kabisa. Usitoke hapo ulipo. Leo tumewaletea habari njema kutoka kwa watengenezaji wa pedi bora za HC. Karibu.
Na leo tumeamua kuwaletea bidhaa bora za watoto za High Quality Baby Diaper, yani HQ Baby Diaper. Msimu huu tumekuja na mwonekano mpya wa HQ Baby Diaper ambapo tumezingatia wingi wa pieces zilizoko ndani pamoja na size tofauti tofauti. Tuna HQ Baby Diaper small size ya mtoto aliyetoka kuzaliwa mwenye kilo kuanzia 3 hadi 6 na yenye pisi 50. Na pia tuna medium size yenye pisi 46 kwa mtoto mwenye kilo 5 hadi 10. Vile vile tuna large size ya kilo kuanzia 9 hadi 13 kwa pisi 40. Mwisho kabisa tuna extra large yenye pisi 36 maalum kwa mtoto mwenye kilo 13 mpaka 17. HQ Baby Diaper ni nyembamba, laini, imetengenezwa kwa pamba 100%, hufyonza kwa haraka na humwacha mtoto mkavu wakati wote.
Unasubiri nini kuwekeza kwenye afya ya mtoto wako? Tumia HQ Baby Diaper. Tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Leo tumesema bado tuko Simiyu na Maana yake ni kwamba wewe kama mjasiriamali uangalie Simiyu kuna fursa nyingi sana. Sio lazima uende ukakae pale, lakini kuna bidhaa nyingi ambazo unaweza ukazichukua ukazileta Dar es Salaam. Ni mbali na ni mkoa ambao unakuwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaona labda kule mbali, lakini kwa umbali huo basi ndio fursa kwa wewe ambaye pengine sasa hivi tunafahamu maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo jiongeze kuendelea kuizungumzia Simiyu, manake ni wewe pia uweze kuona fursa zilizopo. Kwa hiyo tunaendelea kumalizia makala yetu ambayo tumekuandalia kutoka mkoani Simiyu katika Nane Nane 2018 ambayo ilikuwa ya kishindo kabisa, na tunaamini zinazokuja itakuwa ni Nane Nane ya kimataifa ambayo inalenga kutuletea kilimo biashara. Tutoke kwenye kilimo cha zamani kilichopitwa na wakati cha jembe la mkono, tuje kwenye kilimo biashara. Karibu.
Wanawake Live.
Mkoa wa Simiyu ni kati ya mikoa 31 ya Tanzania. Ulianzishwa rasmi Machi 2012 kwa kumega mkoa wa Shinyanga upande wa mashariki. Kadiri ya sensa ya mwaka 2012, wakazi walikuwa 1,584,157, kukiwa na ongezeko la asilimia 1.8 kwa mwaka katika mwaka 2002 hadi 2012, kabila kubwa likiwa ni lile la Wasukuma. Serikali ilitangaza kuwa maonyesho ya kilimo Nane Nane ya kitaifa yatafanyika mfululizo wa miaka mitatu katika viwanja vya Nyakabindi, na mwaka huu mgeni rasmi alikuwa Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Tulipata nafasi ya kukaa na kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambapo yeye alitueleza kuhusiana na maandalizi ya maonyesho Nane Nane ambayo ndo kwanza kwa mara ya kwanza yaliyokuwa yakifanyika mkoani humo.
Kilichosababisha tupeleke uwanja wa Nane Nane kule kilomita 20 kutoka makao makuu ya mkoa. Mmoja, tulikuwa tunataka culture na mindset change. Tulitaka mahali ambako kizazi kipya ambacho kilikuta tu majengo yamejengwa hakijawahi kujua kulikuwaga poli, kinasimulia kwamba unajua hapa ilikuwaga ni poli. Akijawahi kuona kwamba unajua hapa stendi ilikuwaga ni poli zamani. Unajua hapo ofisi ya mkuu wa wilaya ilikuwaga ni poli. Pale alipo DC RC ni poli. Tulitaka mahali ambako itakuwa ni rahisi watu kujua kwamba ala, kumbe it is possible. Poli lile Maxwell la kwanza sasa kwanza pale hamna watu. Watu wataendaje? Hamna nyumba za wageni, watu wataendaje? Hamna magari ya kufika kule, watu wataendaje? Ni mbali sana, kwa sababu kilomita 20, kwamba ingekuwa ni hapa mjini watu they can walk. Hamwezi mkafundisha watu kwenye vitu walivyovizoea. Kwa hiyo mtu aliyepita pale kwa point, hata mtu hapo ukimwambia maonyesho yako Nane Nane Nyakabindi ipi? Maana ule msitu pale Nyakabindi maarufu, watu wengi wametekwa pale na kunyoa na kuuawa pale. Wakati wake yes, ilikuwa ni poli. Ni eneo la hatari sana lile kupita usiku kwa wakati wake kihistoria. Kwa sababu ni msitu mnene ulioshikamana. Wakati hii barabara haijajengwa pale, kwani matukio ambayo ukipita pale saa 2 saa 3 mtu avuke, unabaki huko uliko, huko huko uliko. Lakini watu wameona poli limekuwa exhibition center.
Kwa hakika ni kazi kubwa sana aliweza kuifanya kiongozi huyu kwa kuyaandaa maonyesho makubwa kama haya katika mkoa, ambapo yaliweza kuwa makubwa na kustaajabisha, na tena yalikuwa yakifanyika mkoani humo kwa mara ya kwanza. Katika maonyesho haya ya kilimo ya Nane Nane tuliweza kutembelea mabanda mbalimbali na tulipata fursa ya kusikiliza na kuona mambo mbalimbali ambayo kwa ujumla yamelenga katika kumkwamua kila mwananchi, hasa katika sekta ya kilimo hapa nchini.
Katika maonyesho haya, shirika la Oxfam Tanzania wanasema kuwekeza kwa wanawake wakulima wadogo inalipa.
Jina langu ni Jovita Mlai, ninafanya kazi na shirika la Oxfam Tanzania. Ni meneja wa kampeni. Kwa sasa hivi tuko hapa Simiyu kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane, na kama Oxfam tumekuja na mama shujaa wa chakula ambao wanawakilisha wanawake wakulima wadogo. Nia hasa moja ni kuonyesha bidhaa zao ambazo zinatokana na kilimo, lakini pia kama sehemu ya kukutana na watunga sera na watu mbalimbali ambao wanahusika katika sekta ya kilimo, ili kusudi waendelee kuuliza maswali na kueleza changamoto na mafanikio ambayo wanakutana nayo kama wanawake wakulima.
Kwa upande wa Agricom Tanzania, wauzaji wa vifaa vya kisasa vya kilimo, nao wanasema kuwa pesa zote ziko shambani endapo watu watatumia mfumo wa kisasa wa kilimo, na ni kampuni inayoongoza nchini Tanzania kwa zana za kilimo na inamilikiwa na mwanamke. Hii inadhihirisha kuwa wanawake wakiamua wanaweza.
Jina langu naitwa Zuberi Lujina. Mimi ni mratibu mkuu wa matawi ya Agricom Tanzania. Agricom ni kampuni ambayo ilianza mwaka 2009 ikianzishwa na mwanamama mzalendo Bi Angelina Ngalula. Na lengo kubwa la kuanzisha kampuni hii ilikuwa ni kujaribu kuleta mageuzi ya kilimo katika Tanzania. Lakini pia akiwa kama mwanamke aliona anao wajibu mkubwa wa kuishawishi jamii ya kwamba mwanamke pia anaweza. Na hili limeonekana wazi kwamba Agricom leo ni kampuni inayoongoza katika zana za kilimo Tanzania, ikiwa ni kampuni inayoongozwa na mwanamke mzawa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa hilo kwanza, lengo lake limefanikiwa kwa kuonesha mfano kwamba wanawake wanaweza wakiwezeshwa.
Na katika mabanda ya Umoja wa Mataifa UN, tulikutana na UNCDF, shirika la maendeleo ya mitaji, ambapo hawa wamejikita zaidi katika utoaji wa misaada kuendeleza mitaji hasa katika sekta ya kilimo.
Naitwa Mariam Simba, afisa wa mawasiliano shirika la UNCDF, shirika la maendeleo ya mitaji la Umoja wa Mataifa. Sisi tunajihusisha na utoaji wa misaada mbalimbali katika kuendeleza mitaji kwenye jamii. Tunatoa ruzuku kwa maana ya grants, tunatoa concessional loan, mikopo yenye masharti nafuu tofauti na ile ya benki, lakini pia tunatoa guarantee pamoja na kukutanisha hawa wawekezaji na vituo mbalimbali vinavyojishughulisha na shughuli za fedha zikiwemo mabenki na sekta nyingine mbalimbali. Lakini pia tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwemo kwenye masuala ya masoko, katika kuendeleza masoko na kuongeza thamani ya mazao mbalimbali, mfano alizeti, mahindi na mazao mengine.
Vile vile katika mabanda hayo ya Umoja wa Mataifa UN, tulikutana na shirika la chakula na kilimo FAO.
Kwa majina naitwa Gabriel John Mihambo, ni mfanyakazi wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa. Tupo hapa Simiyu katika maadhimisho ya 88 ya mwaka 2018. Kwa kifupi tu, shirika letu limekuwa likifanya kazi na serikali ya Tanzania hasa katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na uvuvi, na kwa namna nyingine pia katika sekta ya maji na viwanda pia. Maeneo ambayo tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania, tunavyo vipaumbele vikubwa vinne. Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaratibu na kuboresha sera na mipango katika sekta ya kilimo. Lakini pia lengo la pili ni kujaribu kuboresha kilimo ili kiwe endelevu na chenye tija, kwa sababu wakulima wengi kwa sasa hivi wana kile kilimo tu cha kupata chakula, wanaishia hapo, lakini lengo sio hilo. Ili waweze kuzalisha zaidi, wawe na uhakika wa usalama wa chakula, lakini pia na cha ziada kwa ajili ya mahitaji yao mengine.
Na tukiwa katika mabanda ya Umoja wa Mataifa UN, tulitembelea shirika la mfuko wa Umoja wa Mataifa wa idadi ya watu UNFPA, ambapo hawa katika maonyesho haya lengo lao ni kuonyesha mradi wao unaolenga kukomesha vifo vya mama na mtoto mkoani Simiyu.
Kama unavyojua, takwimu zinaonyesha kuna vifo ni vingi sana, kwa maana ya ni Simiyu huku ni moja kati ya mikoa ambayo inaongoza au inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye vile vifo vya kina mama pamoja na watoto. Kwa hiyo uwepo wetu huku sio tu kwa vijana, lakini pia ni kusaidia katika swala zima la afya ya uzazi. Tunafanya shughuli nyingi kama ukarabati na ujenzi wa vituo vya kutoa hizi huduma haswa katika maeneo haya ya afya mama na mtoto. Tunajenga miundombinu, tumetoa vifaa vingi sana kwa ajili ya kuboresha. Tuna vituo karibu 38 ambavyo tumevijenga na vingine kuviboresha ili kwamba viweze kutoa. Na mwezi uliopita tulifanya ukabidhiano wa vituo hivi kwa waziri wa TAMISEMI ambao tumeshapokelewa na vimeanza kutoa huduma. Tumetoa vifaa vingi sana kwenye haya maeneo yote.
WanawakeLive.
Karibu, tunaendelea na WanawakeLive, na leo tumeanzia huko Simiyu, na lengo kubwa kabisa ni kusisitiza kuhusiana na maonyesho yaliyofanyika ya kishindo kabisa mkoani Simiyu, ambayo yametoa picha, yameleta matumaini katika kuondoka kwenye kilimo cha zamani, kilimo cha mkono cha chakula na kwenda kwenye kilimo biashara. Hakika mkuu wa mkoa wa Simiyu aliweza kujitahidi sana yeye na timu yake kuandaa maonyesho makubwa kabisa na yenye hadhi ya kimataifa. Yanayokuja sijui itakuwaje, maana kama haya yalikuwa hivi, tunaamini yajayo yanafurahisha. Basi karibu uweze kuungana nasi katika kumalizia sehemu hii ya documentary ambayo tumekuletea kutoka mkoa wa Simiyu kwa ajili ya wewe pia kuangalia ni fursa zipi ambazo unaweza kuzidaka kule mapema. Ni mkoa unaokua, ni mkoa wenye fursa nyingi sana. Kwa hiyo usishangae shangae, usiishie tu kuangalia WanawakeLive. Kaa hapo utafakari, Simiyu kuna fursa gani ambayo unaweza ukaichukua ukaichangamkia na ikaweza kukuletea maendeleo, au sio? Karibu.
WanawakeLive.
Tukatembelea na taasisi inayofanya utafiti kwa wakulima wadogo kuanzia mbegu bora, udongo mzuri, magonjwa na usindikaji ili kuboresha kilimo chao hapa nchini Tanzania.
Naitwa Catherine Njuguna, ni afisa wa mawasiliano katika taasisi ya kimataifa ya utafiti katika kanda za kitropiki. Hii taasisi inafanya utafiti kutafuta tatizo katika zile matatizo wakulima wadogo hupata, na tunaanzia kuanzia mbegu bora, tunaangalia mambo ya udongo, magonjwa na pia usindikaji. Yani tunaangalia, tunasema value chain approach. Na taasisi hii makao makuu yako Ibadan, Nigeria, na hapa Dar es Salaam ni makao makuu kwa kanda ya Eastern Africa. Na ofisi yetu iko Dar es Salaam, lakini tuna ofisi nyingine Arusha, na tunafanya kazi tuseme Tanzania yote. Na tunafanya kazi pamoja na TARI na Wizara ya Kilimo katika utafiti wetu wote. Kwa hivyo tunaangalia yale matatizo yote ambayo mkulima mdogo hupata, kwa sababu tunaamini kwamba nchi za Afrika hatuwezi kaendelea mbele kabla tutatue matatizo yote yaliyoko katika kilimo, na hii ni jambo ambalo tumeona duniani pote. Nchi zote ambazo zimeendelea kwanza zilitatua kilimo, wakapata chakula cha kutosha, wakulima wakapata kipato kingi, alafu ndio wakaendelea na mechanization na hii industrialization zinaendelea, lakini basis yote inaanzia kwenye kilimo.
Katika maonyesho haya pia chuo cha mipango kutoka Mwanza nao waliweza kuhudhuria na ni miongoni mwa vyuo vichache nchini Tanzania ambavyo wahitimu wake huwa hawana changamoto ya ajira, kwani huwa na msingi imara wa kujiajiri endapo watakosa ajira, kwani imekuwa ni changamoto kubwa kwa wahitimu wengi nchini Tanzania kukosa ajira na kushindwa kujiajiri.
Chuo cha mipango kwa sababu ni chuo kinachowafundisha wanafunzi kwa vitendo na kwa nadharia darasani. Wanafunzi wengi waliopita katika chuo chetu wameweza kuwa na umahiri wa kuweza kujiajiri na kuajiriwa. Ni kwa sababu ya mfumo tunaotumia kuwafundisha darasani na katika vitendo tukiwatathmini katika utendaji.
Ni chuo cha pekee Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kinachotoa mafunzo ya mipango. Tunaamini mipango ni kila kitu, hauwezi kufanya shughuli yoyote bila kupanga, na ndio maana tunasema kupanga ni kuchagua.
Na mwisho tulitembelea banda la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambapo hawa walikuwa wakihamasisha zaidi kuhusiana na utalii wa ndani.
Mimi naitwa Edward Ngobei, ni afisa wa utalii msaidizi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Karibuni sana, hili ni banda la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Tumekuja mahususi hapa kushiriki maonyesho haya Nane Nane kitaifa hapa mkoani Simiyu. Hii ni fursa ya kuwakaribisha Watanzania kuja kujifunza na kujionea vivutio tulivyo navyo. Ni aibu sana kama wageni kutoka nje ya nchi wanaijua nchi yetu na vivutio vilivyoko kuliko sisi wenyewe. Kwa hivyo ni fursa Watanzania kufika kujifunza na kuhamasika na kutembelea katika vivutio vyetu hivyo.
Huu ni mkoa wa watu wenye uthubutu, wanajua wanachokitaka. Kazi yetu sisi serikali ni kuwapa confidence kwamba fanyeni. So it's a promising region with a promising future with a very promising economy. Na I'm sure with time, ni swala la muda, tunadhani tumebakiza mwaka mmoja, we can compete with anyone. Mtu yeyote kwenye jambo lolote. Huu ni mkoa ambao kwenye cotton tunazalisha over 60% ya pamba yote ya nchi. Na tunaenda kujenga sasa kiwanda cha vifaa tiba worth bilioni 35. Mwaka huu wataanza kuwa site kwa ajili ya kufanya value addition kwenye pamba. Tuna encourage kwenye uwekezaji wa value addition kwenye mifugo, leather, milk, beef, kwenye mazao sunflower. So huo msingi wa hayo mambo yote ndo tukasema hatuwezi kwenda mahala pa kwenda kutoa hotuba. Tukasema tuanzishe kanda yetu ya kilimo. Mtazamo wetu ni kuwa na maonyesho darasa. Na ni swala la muda. In fact nilizungumza juzi kwenye hotuba, ni swala la muda. Si tu kwamba Tanzania watakuja kujifunza pale Simiyu. Nchi nyingi sana tunataka tuwapunguzie hata Waafrika kwenda nje sana kuangalia vitu vya kujitolea mfano. Tunataka watu wanapiga selfie wakiwa kule kwenye exhibition. Kwa zile heka 100 za maonyesho ya kilimo biashara, practically zitakuwa na kitu kinachotokea. Ulikuwa ni mwaka wa kwanza wa majaribio, lakini mwaka wa kwanza wa maonyesho yenye hadhi ya kitaifa. Tunakoenda ni international exhibition. Na ndio maana kwenye malengo tulisema tufanye kazi ya mwaka wa kwanza itakayofidia miaka mitatu. Kwamba kusema nadhani hiki tungekifanya mwakani, nadhani hiki tungekifanya mwaka kesho kutwa. Tunajenga ile structure milioni 630. Kwenye mipango pengine tungekuja kujenga mwaka wa 4. Idadi ya watu uliowaona, ndio maana mtu anakuambia idadi tuliyoona hapa ni idadi ambayo ilionekana mwaka wa 4 kwenye mkoa fulani wakati tumewapa hadhi ya kuandaa kitaifa. Kwa sisi tumesema tulifanya vitu vyote vile kwa mwaka wa kwanza kufidia miaka mitatu ya kazi. Kwa kama tungesema mwaka wa 4 tufikirie kwenda kwenye mtazamo wa kuwa na maonyesho ya kimataifa, mwakani tunaenda kwenye mtazamo wa maonyesho ya kimataifa. Kwa mimi mwenyewe baada ya wiki mbili nitakutana na watu wa FAO kwa ajili ya kuanza kumobilize. Tunaanza maandalizi ya Agri Exhibition Nane Nane ya 2019 mwaka huu.
Tunapenda kutumia nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa juhudi zake za kufanikisha zoezi la maandalizi ya maonyesho haya ya Nane Nane. Kwa kweli ni kazi ambayo wananchi wa Simiyu na Tanzania kwa ujumla hawatamsahau, kwani ni mfano wa kuigwa na viongozi wengine.
WanawakeLive.
Tungali bado tunaendelea na WanawakeLive, lakini leo tukiwa tumetoa muda wetu maalumu kabisa kwa shughuli ya mkoani Simiyu ya Nane Nane, na imani umeweza kujifunza jambo. Ningependa niwapongeze wadau wetu ambao wanatutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kwenye peji yetu ya WanawakeLive TZ, wanachangia, wanatoa maoni yao. Tumekuwa tukitoa maswali mbalimbali kwenye segment yetu ya ukatili wa kijinsia.
Moja kati ya swali ambalo tuliuliza, nini chanzo cha ukatili wa kijinsia majumbani? Kwa sababu tumeshuhudia wanawake wengi tunapitia ukatili wa kijinsia majumbani. Nini chanzo? Watu wameweza kujitokeza wakichangia. Tumewaona Taula nao walikuwepo wakisema vitendo hivi vinatokana na sababu nyingi, lakini kimsingi vyanzo vikuu ni imani, tabia, mila, mitazamo ambayo ina madhara kwa mtu binafsi kiakili, kiafya, kimwili na kiuchumi. Tunawashukuru sana Taula TZ kwa kuweza kutoa mtazamo wenu kuhusiana na nini chanzo cha ukatili wa kijinsia majumbani. Betha wa Brown anasema mimi nafikiri ni mila na desturi zilizokuwepo kwamba mwanaume yeye asikilizwe kwa kila jambo bila kupingwa. Vile vile suala la kiuchumi, mwanamke akiwa yupo chini kiuchumi anadharaulika na kuonekana hafai kabisa. Anasahau kwamba kuna mengi mwanamke anayofanya nje ya kutafuta pesa. Betha wa Brown, asante sana kwa maoni yako. Kwa upande wa programu yetu ya Wadada Center, wafanyakazi wa majumbani, swali letu lilikuwa linasema taja changamoto ulizowahi kukumbana nazo kutoka kwa dada wa kazi. Huku kuna maoni ya watu wengi sana kwenye hii posti. Wengine wanasema wadada wanatoroka, wengine hawafanyi kazi vizuri, wengine yani kwa kweli kuna mambo mengi. Ningekuomba tu utembelee peji yetu ya WanawakeLive TV, iko Instagram, iko Facebook na iko Twitter pia. Na kimsingi kwa wale wadada wa kazi ambao wanahitaji mafunzo na mabosi ambao wanaweza wakawaleta wadada tukawapa mafunzo. Mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye comment nyingi, malalamiko ya watu wengi, tunafundisha. Kwa mfano swala la kutoroka, si tunamwambia dada usitoroke. Na katika wadada ambao wamepita hapa kwetu, kwa kweli tunaweza kusema hatujawahi kupata hilo tatizo. Ni kwa sababu tunawaambia mapema hakuna sababu ya kutoroka. Wewe aga. Nadhani kuna hofu pia mpaka mtu anatoroka. Lakini sisi tunamhakikishia kwamba hulazimishwi kufanya kazi. Ukikuta kazi ni ngumu huziwezi, aga. Na kweli mara nyingi wengi wamekuwa wanaaga, wale ambao wanashindwa. Sasa kuna vitu vingi tunafundisha, ikiwepo hayo mambo ya uzembe, kufanya kazi kwa bidii. Wengine hawajui, maskini ya Mungu, wametoka huko kwao hawajui. Lazima tuwajengee uwezo. Ikiwa kama sisi wenyewe kwenye maofisi yetu tunaandaa semina za kujengeana uwezo, kwa nini dada unayemkabidhi watoto hajui, hata kama ana mtoto, lakini yeye kuwa na mtoto tu haitoshi kusema kwamba ana uwezo wa kulea watoto, ana uwezo wa kuwa na malezi mazuri kwa watoto. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hii programu yetu ya Wadada Center inatoa mafunzo kwa wadada, walete wafanyakazi wa ndani au tuite sisi huko mliko tuweze kuja kuwapa mafunzo. Jambo lingine kwa wadada ambao wanahitaji ajira ya kazi za nyumbani. Mimi kama role model nimefanya kazi ya nyumbani, ninaiheshimu, ninajua ni kazi ambayo inaweza kumtoa mtu hatua moja ikaenda hatua nyingine. Usione aibu. Wanawake wengi wana kasumba ya kuona kazi ya nyumbani anaidharau, lakini yeye hana mtaji, hana biashara, hana chochote. Amekaa nyumbani anapiga umbea, anazunguka na barabara akutane na wavulana, basi ili mradi tu unapoteza muda. Anza na kazi ya nyumbani, inaweza ikakusaidia ikakupeleka mahali. Ni hayo tu kwa sasa, lakini kikubwa ni kukaribishe sana kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii WanawakeLive TZ. Njoo tuzungumze, kuna mijadala mingi inaendelea kuhusiana na program mbalimbali tunazozifanya ili kwa pamoja tuweze kuijenga Tanzania yetu. Karibuni sana. Karibu. Leo tuna habari njema kutoka kwa watengenezaji wa pedi bora za HC. Karibu.
Kama tunavyofahamu, NN General Suppliers Company Limited ni watengenezaji wa pedi nzuri sana zenye ubora HC, Cherishu, vile vile tuna HQ High Quality Baby Diapers. Leo tuna urembo ambao ni Olive Body Wash. Hii imetengenezwa na mzaituni. Itakuacha na harufu nzuri, itafungua vitundu hewa, hivyo ngozi yako itapumua vizuri. Tuna Olive Conditioner Shampoo. Hii ni 2 in 1. Ukitumia shampoo yetu hauna haja ya kutumia conditioner. Itafanya nywele zako ziwe imara na zikue vizuri. Tuna Olive Body Lotion. Haitakufanya usweti wakati wa joto, vile vile haitakufanya upauke wakati wa baridi. Tuna Olive Hand Cream. Hii ni lotion ya mikono. Itafanya mikono yetu iwe milaini, vile vile itaondoa harufu ya vyakula.
Na hizi ni bidhaa bora za urembo kutoka HC.
Namaliza na swala la maonyesho ya wajasiriamali wadogo ambayo tunaandaa bure kabisa. Tunataka wajasiriamali wadogo jamani, tutoke kwenye kujiita wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa hivi tuko na awamu ambayo wanasema ni Tanzania ya viwanda. Wanawake kwa nini tunabaki nyuma? Wanawake wengi tushajifunza kutengeneza masabuni, mabatiki, Wengi tumejua, tumejifunza usindikaji. Tuko wapi? Tuko wapi kuanzisha viwanda? Tuko wapi kuuza bidhaa zetu kwenye masupermarket? Tuko wapi wakina mama? Hebu tujitokeze tarehe 30 na 31 tuanzishe hili jukwaa na tamasha la wajasiriamali, wafanyabiashara. Lengo ni Tanzania ya viwanda. Tunataka kuona viwanda, tunataka kuona bidhaa zenye viwango vya juu zimejaa masupermarket, lakini pia viwanda vya wanawake. Hao watengeneza masabuni, mmetengeneza sabuni, mmelala ndani. Mmejifunza usindikaji, mmelalia hayo maarifa. Mmetengeneza mabatiki, mnauzia wapi? Kwa hiyo jamani, jiandikishe. Jiandikishe kwa sababu tunataka kubinuka ili tuweze kuona Tanzania ya viwanda hasa kwa wanawake. Jiandikishe. Namba yetu ni hiyo. Kama wewe ni mjasiriamali, una bidhaa zako, andika majina yako, tuambie na biashara ulionayo, uko wapi. Tunaanza na hapa Dar es Salaam tarehe 30 na 31 mwezi huu wa 8, lazima kieleweke. Tanzania ya viwanda na wanawake wa Tanzania. Karibuni sana. Mimi nakushukuru kwa kuangalia kipindi. Mimi nawashukuru sana watengenezaji wa pedi za HC pamoja na HQ Baby Diaper, bila kusahau bidhaa za Olive. Asanteni sana kwa bidhaa zenu bora. Kwa mtu aliyetumia HC pad anaelewa. Olive ni bidhaa nzuri, HQ Baby Diaper ni moto wa kuona, yani ni moto, au sio? Mambo ni hivi. Basi mimi nawashukuru sana. Rose Brazilian, asante sana kwa nywele, miaka 800. Ubarikiwe sana. Mwanamke kujipenda bwana, mwanamke kupendeza. Thank you very much. Tukutane wiki ijayo hapa hapa ndani ya East Africa TV, ndani ya Wanawake Live.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Kweli, HC Pad ni ushindi wa kila mwanamke.
WanawakeLive.